Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa samani wa eneo la Lufungira jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwatengea eneo maalum la kudumu la kufanyia biashara hiyo ili waweze kuuza bidhaa zao na kupata wateja wa uhakika kulingana na thamani za bidhaa zao. Wakizungumza na Kurasa leo, wamesema kuwa eneo wanapouzia samani zao sio rafiki kutokana na adha wanazokumbana nazo ikiwemo jua na miundombinu isiyo rafiki na usalama kutokana na eneo hilo kuwa karibu na barabara na hivyo kuongeza hatari kwa bidhaa zao na ukosefu wa wateja wa uhakika, huku wakilalamikia gharama za malighafi ikiwemo mbao kuuzwa kwa bei ghali.
Sisi tunatengeneza vitu vingi ambavyo tunaviweka barabarani, lakini wateja wanakuwa ndo changamoto. Kwa sababu unaweza kuta hapa kuna mazingira ya jua na mvua. Kwa hiyo unavyochukua kitu chako unavyoweka hapa golini, kinavyokaa muda mrefu jua linavyopiga, hizi ni mbao, unakuta mbao nyingi sometimes zinachanika, bwana, unakuta mbao zinapasuka. Kwa hiyo inakuwa inatuletea sisi ugumu. Yaani biashara inazidi kuwa ngumu zaidi kwa sababu tunatengeneza vitu, wateja waje, afu na pia vinazidi kuharibika.
Sisi kama sisi tulikuwa tunaomba soko kama watu wengine, watu kama matunda au watu ambao wa vinyago kama hivyo kwa vinyago pale, na sisi tulikuwa tunaomba sehemu kama hiyo tuweze kupata nafasi ya kunani kwamba ijulikane kwamba Mwenge kuna soko la furniture ambayo mtu anakuja moja kwa moja, sio kama hivi tulivyokuwepo hapa, kwa sababu leo tupo hapa, kesho na kesho kutwa tunashangaa tunaamshwa hapa tena.
Tutengee eneo husika la kibiashara la furniture ambayo ni sehemu nzuri ambayo kimvulini na jengo kubwa ambalo linaweza likatutosha sisi kuhifadhi vitu vyetu vyote, na mtu hata akifika tu akimtajia bei fulani aweze akasema "Ah, hapana." Lazima tu atajua kitu ambacho kimekaa fresh na hamna vumbi na hapana longolongo lolote.